Haleluya. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 14, neno la Mungu linasema hivi: tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Haleluya. Huyu ni Paulo anaongea na kanisa lililokuwepo katika la Waebrania kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Sio kuwa na amani na mzazi wako, sio kuwa na amani na mama yako, kuwa na amani na ndugu yako yote, hapana, na watu wote. Amen. Tunaposema watu wote, maana yake ni watu wa jinsia zote, watu wa umri wote, wazee kwa watoto, utafute kuwa na amani. Lakini ananiambia kwamba tutafute kwa bidii. Hapo tunataka tujue kwamba uthamani wa amani. Naweza kuambia kwamba tuna vitu tunavitafuta kwa bidii sana. Wakati mwingine tunakesha tunatafuta. Tunapita katika mazingira wakati mwingine magumu tukitafuta vitu hivyo ili vituletee furaha ndani ya maisha yetu. Hakuna mtu ambaye anaenda kutafuta kitu ambacho kitakuja kumletea huzuni, kitu ambacho kitakuja kusababisha atoke machozi. Hapana, anakwenda kutafuta kitu ambacho kitaileta furaha ndani ya moyo wake, ndani ya nyumba yake. Amen. Mtu anapokwenda kazini, anaamka usiku, wakati mwingine kwenda kutafuta. Anatafuta nini? Pesa, si ndio? Anayekwenda kuchimba madini, na kati ya watu wanaotafuta mafanikio kwa shida kubwa ni watu watafutao madini, kwa sababu wao wanazama chini kwenye mashimo ambapo ni hatari kwao, lakini wanatafuta pesa. Haleluya! Wanatafuta kitu cha thamani ili kiwafae katika maisha yao, ili kiwafae katika kuendesha familia zao. Tafuta kwa bidii, maana nitafute kuzidi ninavyotafuta pesa. Haleluya. Nitafute kwa bidii hii amani kuliko ninapokwenda kutafuta kitu chochote cha thamani katika maisha yangu. Kwa maana nyingine, kama ni mtu mwenye magari, nimetumia neno magari, maana yake mengi, ni mtu uliyebarikiwa, si ndio? Kama una amani, vitu hivyo ni zero. Amen. Kama una majumba makubwa, una kila kitu ambacho unakitaka kiwepo, kama ndani mwako hakuna amani, ni zero. Vitu hivyo ni ubatili. Amen. Bwana asifiwe sana. Hivyo amani ni kitu cha kutafuta sana, ili uwe na amani hiyo na watu wote. Unapoondoka katika hali ya kuwa na amani, wewe unapiga hatua ya kuwa mbali na Mungu wako. Ukienda kwa mataifa ambao wana vita, makanisa yamefungwa, hakuna anayeingia kumwabudu Mungu kwa sababu amani hakuna. Haleluya. Hivyo ndugu zangu, katika maisha tunayoyaishi, tutafute sana kuwa na amani na kila mtu, na usitegemee kwamba kila mtu atakukubali wewe. Usitegemee kwamba kila mtu atakupenda wewe. Usitegemee kwamba kila mtu atakuamini kwa yale ambayo unayaongea au unayoyafanya. Hapana, wapo watu ambao watakuwa kinyume na wewe, lakini neno la Mungu linaniambia kwamba hao ambao wapo kinyume na wewe, wewe tafuta kuwa na amani pamoja nao. Itafute amani iwepo kati yako na wao.
Ijapokuwa hawakukubali. Amen. Bwana asifiwe sana. Pasipo amani wokovu wetu ni wa mashaka. Maana yake umefika sehemu unaona hapa sipo sawa na ndugu yangu, sipo sawa na jambo fulani, unakimbia mbele za Mungu kutoa sadaka ya amani. Amen. Ili upate huu uzima. Anasema katika hii Waebrania tulisoma kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Bii yake ni utakatifu. Kwa hiyo amani kujumlisha utakatifu, unamuona Mungu. Amen. Maana pasipo kuwa na vitu hivi hautamuona Mungu. Amen. Na ninaposema kumuona Mungu si katika wakati ule ujao, wakati upo duniani, hapana. Wakati upo duniani inabidi ukamwone Mungu. Haleluya. Umekuja kanisani leo kuja kumuona Mungu. Umekuja kanisani kukutana na Mungu. Unayekuja kukutana naye lazima muone. Lakini neno linasema kwamba pasipokuwa na amani huwezi kumuona Mungu. Ndipo hapo tunafika sehemu tunajiuliza maswali. Kila mmoja anajiuliza, mimi ninavyoishi na familia yangu naweza kumuona Mungu? Mimi ninavyoishi na majirani zangu naweza kumuona Mungu? Hilo ndio swali la kujiuliza kila mmoja. Ninapoishi na mshirika mwenzangu, tunapokuwa tunakutana nao kanisani, tunaimba pamoja, tunafanya ibada pamoja, je, katika utaratibu nao kwenda nao na ndugu yangu naweza kumuona Mungu? Neno linasema pasipokuwa na amani hautamuona Mungu. Haleluya. Kwa hiyo kila ulifanyalo, kila utembeapo, hakikisha maisha yako umeyawekeza kuwa na kitu kinaitwa amani. Tembea na amani kutoka ndani ya nyumba yako, una amani kati yako na watoto, kati yako na mwenzi wako, kati yako na majirani yako, kati yako na marafiki zako, unakuwa na amani nao. Wewe na bosi wako mnakuwa na amani. Haleluya. Wewe na mfanyakazi mwenzako mnakuwa na amani. Pasipo kuwepo na amani hakuna Mungu, hautamwona Mungu. Zaburi 34 mstari wa 14.
Biblia inasema uache mabaya ukatende mema, utafute amani ukaifuatie.
Ndio. Uache mabaya, huyo ni Daudi, ukafanye nini? Ukatende mema. Bii yake itafute. Kwa hiyo amani ni kitu cha kutafuta. Haleluya. Unajua kuna vitu ambavyo vitakutafuta wewe, vitakufuata tu, si ndio? Lakini amani ni kuitafuta kwa nguvu zote. Amen. Maisha tunayoyaishi inabidi tuwe makini sana kama kanisa la Mungu. Tuwe makini sana watoto wa Mungu. Amen. Ili tusije tukakosa kumuona Mungu katika yale ambayo unahitaji kuyaona. Leo unaweza kuja unataka kuombewa ili ufunguliwe utoke kwenye magonjwa. Unataka kuombewa ili ufunguliwe vifungo vya mateso vilivyo juu yako. Lakini ili Mungu afanye kwako ni amani. Amen. Haleluya. Kama unakuja kanisani kujumuika na watakatifu wa Bwana wenzako, si ndio? Itafute amani. Na ndio maana akasema kama kuna ndugu yako haupo sawa naye na umekuja hemani mwa Bwana umeleta sadaka, Mungu anasema hivi, hiyo sadaka iweke pembeni, rudi nyumbani upatane na ndugu yako. Ukishapatana naye, maana yake umeitengeneza amani, imekuwepo. Umetoka nyumbani hauna amani na mwenzako, umetoka nyumbani hauna amani na ndugu yako, unakuja mbele za Mungu. Maana yake unapoleta sadaka, sadaka yako inawezekana isipokelewe kwa sababu amani hakuna. Anasema iweke, alafu nenda kapatane na ndugu yako. Ukishapatana naye njoo ukailete sadaka, itakubalika.
Tuondoe chuki katikati yetu. Tuondoe ugomvi katikati yetu. Palipo na chuki hakuna amani. Kweli si kweli? Eti unayemchukia una amani naye? Hamna. Kwa hiyo palipo na chuki hakuna nini? Amani. Kwa sababu umemchukia ndugu yako, umemchukia mwenzako, hamna amani. Kwa hiyo kama wewe ni mtoto wa Mungu uliyeokoka, uliyempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kama ni mtu mwenye kuchukia watu, sio ile amani haipo kwako. Na kama amani haipo kwako, maana yake Mungu hayupo kwako. Yusufu ni mtoto ambaye amepatikana akawa ni mtoto wa mwisho. Alikuwa mtoto wa 11. Ndio? Kati ya watoto wa 12 alikuwa ni mmoja wapo anaitwa Yusufu. Yusufu alizaliwa na mwanamke ambaye yeye alichelewa kupata mtoto. Anaitwa Raheli. Si ndio? Lakini baba yake akampenda kwa sababu ya tabia yake njema. Hakumpenda kwa sababu ya sura yake. Hakumpenda kwa sababu ya maumbile yake. Hakumpenda kwa sababu ya umri wake. Alimpenda kwa sababu ya tabia njema aliyokuwa nayo. Akampenda. Na akamshonea kanzu moja ndefu nzuri. Ndugu zake wakaanza kumchukia. Tunaelewa? Wakaanza kufanyaje? Kumchukia. Nataka nikuonyeshe kwamba uone jinsi chuki inavyozaa matatizo. Haleluya. Wakaanza kufanyaje? Kumchukia. Wakawa hawaongei naye kwa amani. Kwa hiyo wakati anaota ndoto ya kwanza anawaletea, tayari anawaletea watu ambao wana nini? Wana chuki naye. Wakazidi kumchukia. Lakini ulikuwa ni ujumbe wa Mungu kwa yale yanayokwenda kutokea. Kwa hiyo ile ndoto ilikuwa inawahusu wao wenyewe. Wakachukia. Sasa mtumishi wa Mungu anaweza kukuletea ujumbe ambao umetoka kwa Mungu hakika, si ndio? Lakini kwa sababu uliweka chuki kwake, ukumkubali, umwangalie kwa amani, hata alete ujumbe wa namna gani, hautaupokea na hautakusaidia, kwa sababu ulitangulia kumchukia. Amen. Haleluya. Kwa hiyo kwa sababu walikuwa na chuki, si ndio? Wakaleta, ikaingia kutaka kuua. Wanajadiliana juu ya kuua kwa sababu ya ile chuki. Nakwambia inapoingia chuki inaondoa amani. Na pasipo kuwepo na amani, maana yake kuna mauaji mbele yake. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini katika kutafuta amani, hebu mwanangu, mtumishi wa Bwana, mwana wa Mungu, tumia bidii zote uwezavyo. Tumia bidii uwezavyo katika kuitafuta amani. Unaweza kukuta unayetafuta uwe na amani naye, yeye hana habari na wewe. Tumia mbinu zote, tumia bidii zote kuhakikisha kwamba unakuwa na amani naye. Nchi nyingi ambazo mnakuta wana vita, vijana wanaandamana, wanaingia mitaani, wanafanya uharibifu, ni kwa sababu kuna haki wanaitafuta, hawaioni. Walitaraji kuiona haki, walitamani kuona viongozi wanawatendea haki. Wanapokuwa hawajaiona wataandamana. Zaburi 85 mstari wa 10. Fadhili na kweli zimekutana, haki na amani zimehusiana. Nasikia? Hivi ni vitu ambavyo vinatembea pamoja. Haki na amani lazima vitembee pamoja. Pasipo haki hakuna amani. Na sehemu ambayo utaingia ukakuta hakuna amani, maana yake kuna haki ilipotea. Sijui mnaelewa?
Havina tofauti na unavyoona uharibifu na mauti vinakwenda pamoja. Sasa haki na amani vinaongea pamoja, vinatembea pamoja. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ndugu yangu, iwe hata kwenye familia yako uwe ni mtu mtenda haki kwa wote. Ufunuo sura ya 6 mstari wa 4, naomba tufike, tunaelekea mwisho. Neno la Bwana anasema akatoka farasi mwingine mwekundu sana, na yeye aliyempanda alipewa kuiondoa amani katika nchi, ili watu wauane, naye akapewa upanga mkubwa. Sema Bwana Yesu, nguvu yoyote inayokuja kwangu kwa lengo la kuondoa amani yangu naisambaratisha kwa jina la Yesu. Kila roho iliyosimama kuondoa imani na amani kwangu naisambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Kila kishawishi kilichosimama mbele yangu kunishawishi niache amani